Mmenifurahia sana, ila tutageukana muda sio. Sitajali wewe ni nani, baba yako ni nani, ulipataje hicho cheo, hizo ulipata kwa kuonga, ulipata kwa rushwa, ulipata kwa uganga, nitakula sahani moja na wewe. Kama ni mkuu wa wilaya, shika wilaya yako barabara. Kama ni mkurugenzi, ishike halmashauri yako kikamilifu. Kama ni mkuu wa idara, kwenye idara yako hapo mambo ya sijui ilikuwaje. Lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Msifikiri huyu alikuwa mwenezi sasa katoka kwenye uenezi atakuja amepoa. Unajua kuna watu wanasema sasa hivi labda atakuwa amejifunza. Hamna nilichojifunza zaidi ya kuwashughulikia wazembe, wavivu na wanarushwa. Sina elimu nyingine yoyote. Mimi hata niwe mkuu wa mkoa wa siku moja inatosha. Lakini awepo mtu mmoja tu amejua kwamba kuna mwanaume alipita hapa. Nisipokuwa kiongozi wa kutenda haki, si tu kwamba nitakuwa siwatendei haki wananchi wa Arusha, lakini sitakuwa najitendea haki mimi mwenyewe na uzao wangu. Wananchi wanaodhulumiwa, wananchi wanaonyanyaswa, wananchi wanaocheleweshwa na kuzungushwa kupata haki zao, mimi nimekuja kusimama kwa niaba yao. Kwa kama kuna mtu yuko huko Arusha, nani huko Ngaramtoni huko, yuko kwenye maeneo yawe ni Monduli, yawe ni wapi, kokote kule uliko, iwe ni Arumeru, ili mradi una haki yako na unajua hii ni haki yangu, mimi sitajali kama hujasoma, sitajali kama una pesa, sitajali kama una ndugu ambaye ana mamlaka, nitasimama kwenye nafasi yangu kuhakikisha unapata haki yako. Kwa hiyo watumishi wote ambao mko kwenye mkoa, mjue msingi wa kwanza wa mkuu wenu wa mkoa, hilo sihitaji kusoma kwenye kanuni yoyote, ili mradi ninajua chama chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu wa haki, rais wa nchi yetu ni mtu anayetaka nini, nitalisimamia usiku na mchana. Mama yangu alinitumia andiko moja kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo, akaniambia, tazama unazo nguvu kidogo na umelishika neno langu na hujalikana jina langu, ndio maana nimeweka mlango wazi mbele yako. 3:8 Ufunuo. Maana yake bila mkono wa Mungu yote tunaweza kuyafanya kuwa ni maneno yanayopita na kupeperushwa na upepo, lakini Mungu huandika kwa chanda chake na hatimaye alama zake hazifutiki.